Madam Msofe, habari yako?
Sema wachache sana be. Nzuri.
Uko bize sana mtandaoni.
Niko busy natafuta hela. Bila kwa mtandaoni hela unaipataje?
Basi sawa, watazamaji wanataka kufahamu, kujua majina yako halisi na nini unajishughulisha nacho.
Mimi naitwa Farida Isa Msofe. Biashara yangu ni pilipili na ndio rais wauza pilipili Kigamboni nzima. Hakuna mtu anatengeneza pilipili nzuri zaidi ya kwangu mimi Msofe. Sikia Msofe brand ndio mimi. Najulikana mpaka na kuku. Kuku akifanya kwia, unajua naita Msofe. Ndio mimi hapa.
Okay, sawa. Kwa utambulisho huo basi tuanze kwa kile ambacho kimekusudia kutuleta hapa. Imekuwaje umeingia kwenye mgongano wewe na Kisonoko?
Sonoko kanichukulia mpenzi wangu.
Yaani kumbe mada hii inahusu kugombania mpenzi.
Ndio. Mi mpenzi wangu mwenyewe ananifundisha sanaa, nikawa nafanya sanaa vizuri, sijui nani. Yeye tena leo ikamfuata. Kamchukua, lakini namwambia, nampa habari Kisonoko. Mbunga kwangu hatoki. Hapa ndo kafika Kigoma mwisho wa reli. Ya papatike huko lakini mimi hapa
Kumbe sanaa kakufundisha Mbunga.
sana, tumetoka naye mbali sana.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka na 94, mwaka hata siujui. Tangu ziwa limesimama hivi mpaka sasa hivi ziwa limelala. Kusimama mpaka nipige deki ndo ziwa linasimama.
Kipindi hiyo mali safi.
Ah, mpya kabisa. Halo.
Mbunga yeye anajua hizi habari?
Anazijua, kwani asizijue?
Sasa yeye kama mwanaume amechukua uamuzi gani?
Yupo huku na huku.
Haeleweki.
Akienda kule anamwambia nakupenda, akija kwangu mimi ndo I love you nyanga nyanga.
Sasa tatizo hapo ni nani? Ni Mbunga au ni wewe na Kisonoko?
Ah, mimi sina tatizo na Mbunga, tatizo yule Kisonoko yule. Alovamia mji usokuwa, yani asokaribishwa. Ila mimi nitamkaribisha.
Kwani Kisonoko alijipeleka kwa Mbunga au Mbunga yeye ndo?
Alijipeleka mwenyewe bana, hata kutongozwa.
Kweli?
Ila mimi Mbunga ndo alinitongoza mpaka kwetu anafahamika.
Hii kesi mlikaa nyewe watatu mkaijadili?
Ah, mimi nikikaa na yule nitampasua kwa sababu Mbunga nampenda sana.
Sawa, lakini umeshatokea mgogoro, inabidi mkae muelewane nyinyi watatu ndo wahusika wa hilo jambo.
Akituita mpenzi tamaliza kwa sababu tunampenda.
Mnampenda wawili. So mmoja.
Naka tunampenda wote.
Basi afunge ndoa ya akuoe.
Ndoa itafanyika siku moja. Anaoa huku anaoa na huku.
Kama akiwaoa wote wewe unakuwa bi mkubwa au bi?
Wewe mimi ndo bi mkubwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi si ndo mkubwa, mimi ndo mshangazi.
Kumbe wewe mshangazi. Kwa hiyo wewe unamlea Mbunga. Au unamlea Mbunga na Kisonoko?
Namlea Mbunga na namuona sijakasikia.
Mangapi umefanya kwa Mbunga?
Mengi hana hata idadi.
Ah, Msofe.
Wataka kutajira kwanza? Ile pikipiki, unajua usajili wa nani ule?
Pikipiki si wana nani wanakopeshwa watu jamani.
We mie Mbunga hawezi kukopa pikipiki. Mi nipo. Kwa mapenzi ninayompa, anayonipa akope pikipiki. Aba tumuite tumuulize.
Mimi nitakutana naye Mbunga.
Tamuuliza eh.
Na nitamuuliza atanielekeza. Hebu niambie kitu cha kwanza kati ya ulipokutana na Mbunga ilikuwaje hiyo moment? Yani ile siku ndo umemuona Mbunga huyu hapa.
We siku hiyo nilichuma majani chichi mpaka kuja kutamaki pale, majani yote pale nishang'oa ng'oa, ndo anakuja kuniambia nakupenda we. Hiyo neno silisahau mie mpaka leo.
Ukang'ata kucha kama zote.
Yaani vidole vyote viliisha, unitoka damu tu. Damu ikitoka mimi nafyonza.
Sasa Ikawaje sasa Kisonoko akaja akaingia hapo katikati?
Najua mchuzi. Yule alijileta tu katika kufundishwa fundishwa ndo akaingia.
Na yeye ni msanii mwenzio.
We msanii yule dada. Ila mimi anifikii. Lakini msanii mzuri. Mi kwanza nampenda. Yaani kutoa mgomvi wetu mimi na mpenzi wangu, ila kwenye swala la kazi mimi na yule ndo wasanii bora wa Kigamboni wa kike.
Kwa hiyo yeye amekuja kutibua nyongo tu hapo
Yeye hapo kwenye mapenzi tu, lakini kwenye swala la kuigiza, swala la usanii, yuko vizuri kama mimi.
Mmeshakutana, mkikutana wawili njiani inakuwaje?
Tunasalimiana unafiki.
Wewe unamnafikia au yeye ndo anakunafikia?
Mimi na yeye ananinafikia na mimi namnafikia. Lakini tukikutana kwenye kazi ya sanaa, yani hatujuani kama vile mtu na mke mwenzie, tunafanya kazi vizuri.
Hebu niambie raha ya kushare mapenzi inakuwaje?
Kushare mabaya, mimi kushare sitaki. Sitaki kushare. Tutashare kwenye kazi tu.
Sasa Mbunga ndo kashakuwa na kisonoko.
Si nitamtoa tu. Mimi kwetu Kigoma.
Unamtoa vipi?
Naondoka kwetu.
Kwa maana yake unaenda kumroga.
Siwezi kumroga, si naweza nikalia tu, nikalia Mbunga, nikimfungia Mbunga wiki nzima. Wewe bwana usiseme sana Mbunga asije akanisikia akaniacha bwana.
Mimi ndo hili niloleta kwamba nyie tayari mna ugomvi wewe na Kisonoko kuhusiana na
Ugomvi wetu ni mume tu basi. Mwambie Kisonoko aniachie mume wangu, ila kwenye kazi tuko pamoja. Na hata ukimuona Mbunga, mwambie Msofe anasema mwache Kisonoko baki na yeye.
Mbunga anaishi kwa Kisonoko, anaishi na Kisonoko.
Yes, anakaa tu basi.
Anakaa tu kwa muda. Wewe ulishawahi kuishi naye?
Kwa muda. Sana, miaka mingi sana.
Hapa hapa au
Hapa hapa.
Ni kitu gani unakimisi akiwa hayupo karibu kama hivi?
Makelele yake tu.
Mbunga ndo ana makelele.
Akija baby baby baby. Hiyo ndo inanivuruga.
Hiyo ndo inakuvuruga.
Hapa kwenye nina chat naye message hapa ndio maana niko busy. Mahaba alivyonogea.
Na kuona interview haiishi kwa sababu una chat naye.
Haiwezi kuisha kwa sababu nampenda.
Sasa tukikupa nafasi nyingine wewe na Mbunga, ni nini utakifanya? Tukikupa nafasi nyingine sasa, tukamwambia Kisonoko aachane na Mbunga, Mbunga ukae naye wewe sasa. Utafanya nini sasa ili Mbunga asiondoke tena?
Yule Mbunga asiondoke. Nitampakulia minyama tu. Nitampakulia minyama. Mahaba mahaba baby baby. Halafu ile Kisonoko ili aondoke karibu na Mbunga, tunamtafutia mwigizaji mmoja mkubwa.
Unahisi kuna kitu Mbunga amekikosa kwako ndio maana akaenda kwa Kisonoko?
Vingi. Kwanza mimi mkorofi na makelele hatari.
Sasa ndo mwachie mwenzio afaidi.
Wewe atarudi, hawezi kumwacha.
Wewe kelele sasa ndo zinakusababisha.
Kazizoea hizo hizo miaka karibu 15 20 niko naye, sio kweli.
Ulisema wewe ni mshangazi wake.
Wa miaka.
Umeshai kumpa kiasi gani cha fedha cha mwisho ambacho?
Nyingi. Sasa hizo siri yangu mimi naye tena.
Ni yoyote tu ambayo ya mwisho.
Ili nikwambie enda kamwambie Kisonoko ili apate kumkaba usiku amuue.
Kwani wewe sasa hivi unampa hela? Sasa hivi si ya mapenzi hamna.
Baby wangu. Kwanza yupo wapi? Sijamuona leo siku ya pili.
Nimekutana naye kwenye misele huko.
Akakwambia nini? Kakupa salamu gani uniletee?
Mimi kaniambia tu wewe nenda kwa Msofe kuna jambo.
Jambo yenyewe ndio hili, mimi ndo ninajitangaza, mimi ndo mshangazi wa Mbunga. Waniachie. Kisonoko kaa mbali. Sio Kisonoko tu, yoyote mwenye kumbinyia jicho kama wametiwa mchanga kwenye macho, waniachie Mbunga wangu. Mimi ndio Mrs. Mbunga OG.
Haya bana, kwenye tuongee kwenye uigizaji sasa. Ehe, movie yako ya mwaka huu sikuoni kwenye uigizaji.
Nipo
Mwaka huu umetoa kazi gani?
mwaka huu kazi sijui inaitwa nini ile. Mpenzi wangu ndo anajua kila kitu, ndo anajua mpenzi wangu.
Hiyo ya kwako au umeshirikishwa au
Tumeshirikishwa, nimeshirikishwa na mpenzi wangu, niko naye. Mi siwezi kufanya jambo bila Mbunga. Unajua gari haiendi bila mafuta. Mi gari mafuta yangu Mbunga.
Mbona deka hivyo na wewe ni mshangazi? Edi
Mishanga tunadeka hatari kuliko hata vitoto vya 2000. Kwa sababu mapenzi najua, afu nakudeka najua. Au nikuonyeshe moja. Baby, nakupenda Mbunga.
Utanitia mashakani mimi, utanigombanisha na rafiki yangu Mbunga.
Kwa sababu
Unanilegezea sauti wakati wa interview, sasa nitashindwa kukuuliza maswali. Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenzi wa Msofe.
neno langu la mwisho, kwanza nawapenda mashabiki zangu wote. Nawapenda, wananisapoti. Bila wao mimi nisingefika hapa nilipo. Lakini cha pili, napenda pia kuwashukuru wateja wangu. Wateja wangu wa pilipili nawashukuru sana.
Bila wao mimi nisingefika hapa. Unajua kutafuta jina ni kazi na kulipoteza jina ni rahisi sana. Kutafuta jina la Msofe sio kazi ndogo. Nilifanya mambo mengi mpaka likapatikana jina la Msofe. Hivyo basi nawapenda mno mashabiki zangu. Sasa hivi ndo wataniona mara kwa mara, yaani nipo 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 na nitaendelea kuwepo, ila wasubiri mambo mazuri yanakuja. Msofe Kigamboni ni mmoja tu, mshangazi tajiri mwenye pesa nyingi, mshangazi afu na pesa. Kama kuna mtu mwenye pesa afanye ninayoyafanya mimi Kigamboni, hakuna. Mimi ndo muuza pilipili wa kishua, afu na ndio rais wauza pilipili, najulikana mkoa, wilaya mpaka taifa.
Asante sana.
Msofe ni huyu mmoja. Upande niko mimi, upande yuko Mbunga, tuko watu hawa.
Sasa hapo mbona Mbunga tena anaingia kwenye?
Mbunga ameingia kwa sababu Mbunga amenisapoti kazi zangu nyingi. Naanza kufanya biashara ya pilipili, mshauri wangu wa kwanza ni Mbunga na Babu Hansi. Naanza kuingia kwenye sanaa, mshauri wangu ni Mbunga na Babu Hansi. Kuna watu watatembea kwenye moyo wangu, sitokuja kuwaacha maisha, na wao wenyewe wanajua nawapenda.
Sawa kabisa. Najua wewe ni mpambanaji, mwanaharakati na kuona kwenye matamasha ya kiserikali ukiwa na bidhaa zako. Changamoto gani unakutanaga nayo kwenye hayo matamasha?
Changamoto ninazozipata ni kwanza, watu wananidharau sana. Yaani mtu anaona nikibeba lile kapu nikimfata kuuza ile biashara yangu, wengine wananichukulia kama takataka fulani hivi. Lakini wale waliokuwa wananichukulia takataka hapo mwanzo ninaanza, sasa hivi ndo wanaokuja kwangu kuomba ushauri. Hivyo basi, ombi langu kwa viongozi wote na watu wote, usimdharau mtu, uijui kesho yako ni nini.
Sawa, unawaambia nini wanawake wenzio ambao wamekaa hawana cha kufanya?
Tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye biashara. Mimi nilianza kununua sado, hii sado ndogo hii, nikawa nachekwa sana, au wanawake wananicheka, wamama nikiwagongea milango yao kuomba msaada, kutaka wanunue biashara yangu ili kuwa, wakawa wananicheka. Lakini leo mimi nimekuwa mwalimu wa wao, wamama, tusikae kitako, kazi za kufanya ni nyingi. Sasa hivi hakuna mwanamke maskini, wanaume ndo maskini sasa hivi, wanawake ndo tunamiliki pesa. Hata Mbunga anajua.
Mbona kila baada ya muda lazima utaje Mbunga?
Mbunga ni mtu wa karibu sana kwangu. Mbunga anajua mimi napata kiasi gani, Mbunga anajua faida yangu, Mbunga anajua mtaji wangu. Hata sasa hivi ukimuuliza atakwambia Msofe mtaji wake kiasi kadhaa, Msofe anapata faida hii. Na sio hao tu, Mbunga kaniletea watu wengi nimewafundisha kupika pilipili.
Lakini Mbunga huyo ndo yuko na kisonoko sasa hivi hakutaki.
Sawa, hata huyo kisonoko, japokuwa tuna maugomvi, mimi kanichukulia mpenzi wangu, lakini bado pia nimemfundisha na nitaendelea kumfundisha kupika pilipili mpaka naye azoee. Na sio pilipili tu, mimi nina biashara nyingi, wamama waje niwape idea za kufanya. Hakuna mwanamke mzembe sasa hivi.
Kwenye kuwafundisha wamama unachukua kiasi chochote cha pesa, unawachaji?
Hapana, simchukulie mtu pesa yoyote.
Na ni kwa muda gani mwanamke anaweza akajifunza kutengeneza hizo pilipili?
Miezi miwili, inategemea na kichwa cha mtu. Pilipili kwenye kuunga ndio kwenye shida, lakini kuyachemsha hayana shida, sababu hata msufuria wenyewe unauona huo.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana, leo nilikuwa na muda mzuri na wewe. Nikikuhitaji tena siku nyingine nitafika.
Nitakukaribisha siku napika pilipili uone ninachokifanya.
Ya kuonja ipo?
Ya kuonja ipo.
Basi sawa, asante.
Haya.